الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Zadu Da'iyati ila Allah لفضيلة الشيخ العلامة Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Leo tunaingia katika nukta Sheikh rahimahullahu ta'ala alipoelezea hapo nyuma tulizungumza aliposema azadul awwal an yakuna da'iya ala ilmin fima yad'u ilayhi, anatakaniwa hu mlinganizi awe na elimu kwa kile anachokilingania, awe na ilmu kwa kile ambacho anachokilingania. Ikiwa ni mtu ambaye hana ilmu, basi aula zaidi asilinganie, kwa sababu kukosea kwake kutakuwa ni kwingi zaidi kuliko kupatia. Leo tuingia nukta, Sheikh asema ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, inna ad-da'wata ila Allahi ala ilmi, inna ad-da'wata ila Allahi ala ghairi ilmin. Asema hakika mtu kufanya da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini akawa hana ilmu, khilafu ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hii itakwenda kinyume na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waman tabi'ahu, na wale ambao waliofuata yeye, bimaana wanaingia salaf, masahaba, tabi'in, al-a'immat al-arba, na paka maulama wetu wa sasa Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala alayhim jami'an. Hawa wote dawa zao walizifanya kwa ilmu. Sasa mtu akifanya dawa pasi na ilmu itakuwa amekwenda kinyume na vile alivyokuwa mtume na wale watakaofuata mtume kwa wema. Yaqul, asema istami'u ila qawli Allahi ta'ala, sikizeni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amira nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, ikatajwa hapa ala basira, kuwa na ilmu. Na Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema basira ni a'la darajat al-ilm, ndio daraja ya juu sana, ahlul basira. Ana mimi, wa man ittaba'ani, na wale watakaonifuata mimi. Bibana da'wa lazima dai awe na ilmu. Wa subhanallah, na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ana minal mushrikin, wala sikuwa mimi ni katika wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala akasema hapa, Sheikh akasema ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, yani nalingania kwa ajili ya Allah juu ya ilmu mimi na wale watakaonifuata mimi. Ay anna man ittaba'ahu, yule ambaye atakayemfuata yeye sallallahu alaihi wasallam tu sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la budda an yadwa ila Allah ala basiratin la ala jahlin. Sasa yule ambaye atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima alinganie kwa ajili ya Allah juu ya ilmu, si kwa ujinga. Na tukiangalia leo wengi katika haya mapote yaliyopotea wanalingania kwa jahili. Tukitoa mfano kama Jamaatu Tabligh, hawana ilmu kwa kile ambacho wanachokilingania. Vile vile wengi sana. Sasa ni lazima dai awe na ilmu kwa kile anachokilingania. Sheikh rahimahullah ta'ala akaendelea akasema, wata'ammal ayuha da'iyatu lillahi, zingatia ewe mlinganizi kwa ajili ya Allah. Qaulullahi ta'ala, neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ala basira. Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema zingatia hapa Allah aliposema ala basira, ay ala basiratin fi thalathati umur.
Hapa basira itaingia vitu vingapi? Vitatu. Lakini kulingana na muda tutasoma kipengele kimoja tu. Alafu inshallah nadhani wiki ijayo Jumamosi ndio tutamalizia. Al-awwal, ya kwanza, ala basiratin fima yadu ilayhi, yani uwe na ilmu kwa kile ambacho wakilingania. Bimaana ikiwa huna ilmu basi usifanye nini? Usilinganie. Mathalan tutoe mfano, hujui nahwu wala hujui balagha wala hujui sarf wala hujui usul fiqh wala hujui mathalan mustalah alhadith, qawaid fiqhiyya, huna ilmu, basi usinunue vitabu kafundisha watu. Na baadhi ya watu kwa mujarrad ya kujua lugha ya Kiarabu, kuna watu, na hiyo ndio watu wengi huteleza hapa. Mtu atakana kujifundisha lugha ya Kiarabu uwe na malengo. Malengo ukijua lugha ya Kiarabu alafu mathalan uende kwa wanachuoni usome. Lakini kuna baadhi ya watu anajifundisha lugha ya Kiarabu akijua tu kuzungumza Kiarabu, basi achukua kitabu chochote, mathalan ajue kuzungumza na kusoma, basi yeye achukua kama ni usulu fiqh, kama ni mustala, kama ni, alafu anaketi anaanza kusomesha watu. Sa huyu kukosea kwake ni kwingi zaidi kuliko kupatia. Sasa yeye atakwenda kulingamana na lugha yake anavyofahamu lugha, na kilugha si tofauti. Lazima uketi chini usome, uwezekano ukaelewa kimakosa. Sasa ndo hapa sema ala basiratin, yani uwe na ilmu fima yad'u ilayhi, kwa kile ambacho anachokilingania. Bi an yakuna aliman bil hukmi shar'i, inatakana uwe ni mjuzi katika hukumu ya kisheria. Ile hukumu ya kisheria, mathalan anazungumza masail zaka, umeyapitia. Sio wewe unaingia msikitini unasomesha zaka hujapitia, ndio mara yako ya kwanza. Sasa waanza kuuliza maswali, waanza kubabaika, sasa waanza kukasirika, atakupiga watu. Sanaa alikutuma. Ndio hapa sema kwa hukumu ya kisheria, fima yad'u ilayhi, kwa kile unachokilingania. Li'annahu qad yad'u ila shay'in yadhunnuhu wajiba, huenda akalingania kitu akadhania kuwa ni lazima. Na hii yatokea kwa wengi. Ukapata baadhi kama masala ya kushikana miguu. Kushikana miguu hii si lazima. Kushikana miguu si jambo la lazima, wala si katika nguzo za swala, wala si katika wajibati za swala. Hili ni jambo ambalo limependekezwa. Nadhani imeeleka. Sasa mathalan ni imamu kakurupuka kaingia kawekwa sehemu fulani ndio imamu. Sasa yeye aambia watu yani taswiyatu sufuf, yani sawu sufufakum. Sasa tuseme wakapatikana baadhi ya watu hawataki, akasema siswalishi mpaka mweke, ama tokeni katafuteni msikiti mwingine. Haifai jambo kama hilo. Wewe swalisha, alafu baadaye utalingania taratibu taratibu. Sasa mtu asi akawa na ile lazima msikiti wetu huu hapa hatutaki watu wa kuburuza nguo zao nisfu sak, juu ya kongo mbili za miguu. Sasa imana akimwona mtu mathalan anaingia hiyo buruza, aambe bana wewe hapa tukuingizi ndani hapa mpaka hiyo tutakukata makasi, kama wanavyosema mahizbi. Si jambo kwa masalafi. Ikiwa utaki basi nenda zako. Adai atakane kwa hivyo. Hata kama mathalan mtu ameingia msikitini anaswali na vesti, licha ya kuwa kuswali na vesti si sawa sawa. Mtu akiswali na vesti sawa sawa, lakini ushamuona shaingia pale msikitini na hiyo swali, wewe mwache malize swala, alafu baadaye mfuatie mfanye dawa. Sio bana wewe umeingia na vesti hapa, basi ondoka, rudi nyumbani, kalete nguo nyingine, na hatutaki kuona tena hapa. Au mathalan umempata, hili lilitokea, kuna bwana mmoja ni katika watu wenye kuuza madawa kulevya, inajulikana wazi. Sasa aliingia msikiti fulani, msikiti wa mahizbi. Sasa yule imamu alipomuona yule bwana alikuwa anachelewa. Sasa yule imamu kawaida akimaliza swala ushika Qur'an na kusoma. Sasa alipomuona akasema, wewe umeingia hapa msikitini, mal'uni wewe, kalbu wewe, mshenzi, mpumbavu nini. Akamtolea mpweke ile. Akaona akamrushia jamaa huyo.
Sidhani kama aliswali siku hiyo labda. Sawa, hata kama mtu afanya maasi ya kufanya, lakini ameingia msikitini, natakana baada ya swala nini? Umshikilie. Mwambie haya yote haya uliyoswali, swala ya kukataza na haya unayafanya. Usivute sigara, usiuze unga, usizini, usisikie muziki, kwa sababu swala ukiswali kisawasawa ya kukataza na haya mambo. Bimaana ikiwa wewe waswali na ile hali haya mambo yafanya, swala yako ikubaliwi. Huenda yule mtu akafanya nini? Karudi nyuma. Lakini mwana wale walinganizi takana waache hamasa. Ndio hivyo hivyo. Si hivyo. Sasa ndio hapo nini uwe na ilmu kwa kile ambacho unachokilingania. Ndio hapa sema. Sasa sema huenda li'annahu qad yad'u ila shay'in yadhunnuhu wajiba. Huenda akalingania kitu akadhania kuwa ni lazima. Wa huwa fi shar'i llahi ghairu wajib. Na katika sheria ya Allah si lazima. Yeye akalazimisha watu. Lakini katika sheria ya Allah nini? Si lazima. Kama zamani nikitoa mfano, walinganizi wa zamani wako paka sasa wenye fikra hizo. Zamani ilikuwa kwa tulikuwa wadogo, ilikuwa tuambiwa na wale mashekhe wa kibida wako paka sasa mahizbi kuwa mwezi ni popote utakapoonekaniwa. Mwezi kwa mfano ukionekana sehemu yoyote ndio twafunga na ndio twafungua. Sasa wale ambao wenye kumfuata kadhi, basi hawa ni watu wa bid'a. Tuambiwe hivyo kwa hawampendi mtume, wanatukanwa. Lakini ukija katika masala yale, masala ambao wanachuoni wametofautiana. Sasa hawa hawafai kuwa walinganizi, kwa sababu haya ni masala yana khilaf. Licha kuwa kuna kauli ya kuwa mwezi popote, lakini wale ambao wenye kumfuata kadhi huwezi kuwatia dosari. Lakini wakati ule na mpaka sasa watu wanaona kama ni watu wa bid'a. Sasa mtu ambaye yule si mtu wa sunna, kwa sababu nini? Yomfuata kadhi, hafati mwezi wa kimataifa. Hili ni jambo ambalo likaleta mizozo. Jambo lingine, masala ya kudhihirisha albasmala, bismillahir rahmanir rahim. Sasa akapatikana imamu akidhihirisha hili jambo, achukiwa, ambaye yule shanunuliwe, yule mtu wa bid'a. Sasa hawa walinganizi kusema la ukweli, hawafai, lazima wawekewe training, wafundishwe. Kama kuna Shanzu Teachers College kule, na wao pia weke training yao, wafundishwe. Lakini kama watakubali sawa, ikiwa hataki basi ndio kale vitumbua tu. Naam. Fayalzam ibadallah bima lam yalzamuhu Allah bihi. Huyu bwana huyu dai akawa anawalazimisha waja wa Allah, yani wanadamu, katika mambo Allah hajawalazimisha. Ona hii ni hatari. Sasa nyingine mtu aweza akawalazimisha watu jambo ambalo sheria haijamlazimisha. Wakad yadu ila tarki shay'in, asema huenda kalingania kwa kuacha kitu, yadhunu muharrama, akadhania kuwa ni haramu, wa huwa fi dini llahi, na hii ikawa katika dini ya Allah ghairu muharram, si haramu. Hili pia lipo. Huenda mtu akalingania katika kitu, tuache kitu fulani. Mfano wake kama mfano gani? Niopate mfano. Kutosoma pia matatizo nayo. Kula nyama ya fisi. Fisi yualiwa. Sasa ikiwa dai ni mtu ambaye ni mchache wa elimu, akitajua fisi na akimwangalia vile alivyo ni nani, sasa fisi haliwi. Sawa? Umeona vile anavyofanya, haliwi huyu. Mtu akatoa hukumu kuwa fisi ni haramu kuliwa. Huyo fisi yualiwa. Kwa hadithi ya Jabir. Yuko katika Sunan Ibn Majah. Au mburukenge au itwa yuru. Yualiwa yule. Mburukenge sio yualiwa. Yuru. Nasikari mtamu, mimi sijamla. Tatafutia. Ushamla. Lakini yualiwa. Ukienda labda Abu Hafsi kirudi inshallah. Sehemu za Lamu wapatikaniwa sana. Wanamuita yuru. Sasa huyu pia yualiwa. Je, mamba yualiwa maliwi? Mamba yualiwa maliwi? Yualiwa. Ha?
Mi Allah ala nilimsikia Ibn Uthaymeen akiuliza akasema yualiwa. Sasa vitu mtafute sehemu za Tana River kule. Sasa wanaangalia kama mambo, ukimwangalia. Sasa haya masala lazima mpaka mtu awe na ilmu. Sasa hii ni ndio hapo Shekhe rahimahullah ta'ala eka. Asa huenda mtu akalingania kitu ambacho yeye akadhania ni haram, kumbe ni halali, au ni kitu ndani ya sheria, akawa ni kuwaharamishia watu kufanya jambo kama lile. Yaqul fayuharrimu ala ibadillahi ma ahallahu Allahu lahu, akawa anawaharamishia waja wa Allah mambo ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala amewahalalishia. Na hii inaingia katika mambo mengi. Tukitoa mfano mwingine kumalizia, mahizbi, watu wakiingia makaburini bila viatu wasema nini? Ingieni na viatu, ingieni na viatu. Sasa hapa wanakwenda kinyume. Watu dalili gani? Wasema kwa sababu katika zile dalili zao nyingine wasema kwa yule maiti yule watu wakiondoka husikia ile michakacho ya viatu. Sasa hii ni dalili ya kuonyesha waingia na nini? Sasa hii ni mafhumu. Katika usul fiqh kuna mafhumu, lakini kuna mantuq. Kuna mafhumu yafahamika hivi, alafu sasa kuna mantuq, kuna mao iliyotamkwa. Na nasema itakapo kuja pamoja mantuq na mafhum, yuqaddamu al-mantuq ala al-mafhum. Mantuq ndio tangulizo zaidi kuliko mafhum. Sasa mwenye kusema neno kama haya asema mimi usulu fiqh ndio somo lake. Sasa mbona masala kama haya madogo ya kushinda wewe? Ndio hiyo taalum, kujifanya kuwa na elimu na ilhali mtu hana elimu. Sasa kimsingi mtu akisimama kufanya dawa anatakikana awe na elimu kwa kile anachokizungumza. Ndio kaona Allah Subhanahu wa ta'ala akawafikisha as-salaf. Masalafi wakizungumza wanazungumza na dalili, lakini hawa mahizbi na wengineo wakizungumza hawana dalili, ni porojo tu. Ni nini? Porojo. Kama yule mmoja asema ituni binasin sarih, asema tamna'u, asema tad'u. Sasa hapa pia enda akasome lugha ya Kiarabu. Sasa nileteni dalili iliyo wazi yenye kuzuilia au yenye kukataza kuwa haifai mtu kujiita hizbi. Huyo soma kweli Qur'ani? Yasoma. Leteni nasi iliyo sahihi, iliyo wazi, kuonyesha wazi kuwa haifai kujiita nini? Mahizbi. Ziko aya ngapi? Bali hadithi za mtume ngapi? Sasa hawa watu kama hawa ndio ile tunakuja pale pale kuwa kile anachokilingania hakijui. Sasa lazima ikiwa mtu hujui, tulia. Hata kama mtu utakuwa na ndevu zifike kitovuni, uwe mrefu kama mnazi, lakini maadamu ikiwa huna elimu kwa kile unachokilingania, basi ni aula zaidi mtu fanye nini? Nyamaze. Ndio kaona sisi katika sisi ikiwa kitu kijui, saa nyingine mtu akwambia mimi sijui, akamwambia bana, hizi ibara mbili tatu hizi tunazosoma hapa au hii safha hii hapa kidogo, wacha tutairuka, tutakuja wiki ijayo. Kwa sababu nini? Au pia sija kupoteza watu, akija wiki ijayo shaipitia vizuri ndio fundisha. Allahu musta'an. Sasa hapa kumalizia ni kuwa nukta hii kuwa ni lazima awe na ilmu kwa kile anachokizungumza, kilingania. Inshallah Jumamosi tutakuja ingia baada ya dai kuwa na elimu kwa kizungumzia, anatakiwa yule dai sasa awajue wale watu, naeleweka sio? Wale watu ambao wawalingania lazima ujue hali zao. Je, wako vipi? Je, ni watu wenye kubali haki ama ni watu wa inadi? Lazima uwajue, uijue ile mazingira yao ili uweze kufanya da'wa. Tutaiona inshallah katika wiki itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.